Uhali gani mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika kipindi cha Hello City, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kusikiliza dondoo za magazeti yaliyoandikwa leo tarehe 27 Januari 2023. Katika kipindi hichi utakuwa nami Sara Navarana, lakini siwezi kuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Vanliko Kanyamala. Katika magazeti tunaanza na gazeti la Mwananchi. Karibu.
Nikikamata gazeti la Mwananchi, hisia tofauti, panga la Samia. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4. Habari picha, tunamwona Rais Samia hapa, nasema fursa za kilimo. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano wa kujadili masuala ya kilimo na chakula barani Afrika. Utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. NMB yavuta faida, yatenga shilingi bilioni 6 kusaidia mazingira. NMB hao wavuta hicho kitita cha shilingi bilioni 6. Dr. Mwinyi awataka watendaji kwenda kasi ya uwekezaji. Uwekezaji wa nini? Utapata ukurasa wa 4. Pata nakala yako katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Vijana hawana nidhamu wala stadi za maisha. Utajua stadi vipi za maisha? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3. Lissu alipua tena serikali yajibu mapigo. Mapigo yapi? Utaipata habari hii ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Ni hisia tofauti, panga la Samia. Ni waliotemwa mkeka wa UDC wanaodaiwa kuwaponza yaelezwa. Msuguano migogoro ya ardhi yatajwa. Profesa Mahalu aeleza wanavyoongoza rais kuteua. Habari hii utapata katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi.
Nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema mtuhumiwa hatari mbaroni Kilimanjaro. Anatuhumiwa kulawiti watoto 18 kwa nyakati tofauti, ni wanafunzi wa shule za msingi na siri nzito zaanikwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Haki elimu yajitosa kupinga adhabu ya viboko, habari katika ukurasa wa 2.
Baada ya lile tukio kusambaa la mwalimu kumchapa mtoto kwenye unyayo wa miguu, na haki ya elimu sasa hivi imeingilia kwa sababu ndio
Naona imeingilia kati kupinga hii adhabu ya viboko na udhalilishaji pia, make mtoto anachapwa afu tena wanamrekodi, baada ya kumrekodi pia wakairusha mtandaoni.
hii wakairusha. Lakini nadhani hata aliyokuwa na rekodi hakutaka kumzuia yule mwalimu, ila alitaka kwamba ajue kwamba kuna vitu vinatokea hivi. Kwa hiyo kama ni yeye alikajulisha taasisi ambazo zinaangalia hata hivi, jamani angalieni matukio hapo hivi. Lakini huwa anajua kwamba sheria ya kumchapa mwanafunzi ni mwalimu mkuu tu.
Lakini pia viboko vipunguzwe kwa wanafunzi hawa huko shuleni.
Ndio.
Anasema Rais Samia aifikisha meli ya MV Mwanza 80%, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 8 wafariki katika ajali ya boti Ghana, habari katika ukurasa wa 19. Asasi zaidi ya 4,000 za fekwa, habari katika ukurasa wa 4. NMB yaandika historia mpya ya faida shilingi bilioni 6.2 kusaidia miradi ustawi wa jamii, habari katika ukurasa wa 4. Lakini naona katika gazeti la Majira wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa Mama Samia, rais wa
Na ni siku yake, yani ni siku yake ya kuzaliwa leo.
tarehe 27 Januari.
Sawa. Ndio.
Katika kurasa za nyuma za gazeti la Majira, michezo na burudani, anasema CEO mpya wa Simba rekodi zake za shtua, na huyu ni Kajula.
Kajura.
Amechaguliwa kuwa CEO na kumrithi Barbara. Anasema Tottenham yaifanyia umafia Everton kwa Danjuma. Hizo ni kurasa za nyuma katika gazeti la Majira.
Nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tishio la ugaidi, polisi yaipinga ripoti Marekani. Habari kuu utaipata ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Walimu watatu Walioshabikia kipigo cha mwanafunzi wahamishwa. Hao walimu
Waliokuwa wameonekana pembeni wanashabikia hicho kipigo cha mwanafunzi alikuwa anachapwa.
ndio.
Naona serikali imeamua kuwahamisha na ingewapa adhabu kidogo hao.
Nadhani adhabu ipo. Endelea na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bilioni 50 za mikopo hatarini kupotea kifisadi. Habari kuu utaipata ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Umi huduma zimeimarika Mloganzila. Habari kuu naona picha hapa. Habari picha naona Ummy Mwalimu akiwa na mgonjwa mojawapo katika matibabu katika hospitali ambayo yupo hapa. Kuna wagonjwa mbalimbali, tunaona habari picha hapa. Habari kuu utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yaliyomo katika habari kuu nasema wadau wagaiwa hofu mswada wa habari kwenda kwa dharura. Utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. UVCCM yaonywa lugha za matusi kwenye mikutano baada ya kuruhusiwa mikutano ya hadhara. Unatakiwa tutumie lugha fasaha, tusitumie lugha bora iwe lugha, lakini tutumie lugha fasaha.
Wameonywa.
Hawa vijana wa UVCCM. Watu 212 waugua kifafa kila mwaka. Kila mwaka watu 212 wanaugua kifafa. Michezo, naona Kajura mrithi wa Babra Simba, utapata katika ukurasa wa 24 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika kurasa za nyuma la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo inasema Rashford mashine ya kupambana. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21 katika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Kocha Nabi, nimeanza kupata muungano wa wachezaji. Muungano upi ambao utakuonyesha kaonyesha kocha Nabi? Jipatie nakala yako mapema ili uweze kupata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii michezo. Habari picha tunamuona Kajura amrithi Babra. Habari picha tunamuona CEO mpya wa Simba Kajura amrithi Babra. Amrithi vipi? Pata nakala yako ili uweze kujua kiundani kabisa.
Gazeti la Uhuru anasema habari kubwa, anasema bima ya afya kwa wote, hakuna atakayekosa matibabu kutoka serikalini. Habari katika ukurasa wa pili. Habari picha pale inamuonyesha Rais Samia akiwa katika mkutano huko Dakar nchini Senegali. Anasema Dr. Mwinyi aeleza faida uwekezaji jengo la abiria uwanja wa ndege. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi atoa hofu wananchi tahadhari ya ugaidi. Habari katika ukurasa wa 5. Anyofua masikio ya mama yake kwa meno akituhumu uchawi. Habari katika ukurasa wa 3.
Hii mbona hatari?
Taarifa hizo, yani amemfanyia kitendo hicho mama yake kwa kumtuhumu kujihusisha na uchawi.
Jamani. Sawa, tuendelee.
Askari polisi alivyomjeruhi mtoto wake wa miaka 7. Habari katika ukurasa wa 5. Habari picha pale inaonyesha tana na binadamu mwenye kimo kirefu cha kutatanisha. Habari katika ukurasa wa 11. Mbunge Jana Jeli anavyotembea na ndoto ya Dr. Samia ya kuboresha maisha ya wafanyakazi. Habari hii unapata katika gazeti la Uhuru. Lakini katika kurasa za nyuma za Uhuru anasema Kajula angukia Simba. Habari katika ukurasa wa 21. Pasi aliyoitoa Kanouté katika ligi kuu bara. Habari hiyo utaipata katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kane ampa 5 Rashford. Lakini katika habari picha pale anaonyesha vile Kanouté na Mzamiru wakiwa mtegoni. Hii ni baada ya mechi atakayokutana nayo Mzamiru na huyu katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Lakini Azam Dodoma Jiji mechi ya kibabe katika kombe la FA.
Ndio.
Gadon apewa ofa. Habari hiyo unaipata katika kurasa wa 25.
Nakamata gazeti la Habari Leo, NMB kutumia bilioni 6.2 miradi ya jamii. Lakini habari nyingine inasema serikali yapongezwa kutoa trilioni 4 za SGR. Habari kuu utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo. Mtanzania aliyeuawa Ukraine kuzikwa Mbeya. UVCCM yamshukuru Samia kuteua madc vijana. UVCCM yamshukuru Samia kuteua madc vijana. Habari kuu utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo. Walimu waliocheka mtoto akichapwa wasimamishwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Jipatie nakala yako mapema ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea katika Habari Leo magazetini. Polisi yatoa hofu wananchi tishio la ugaidi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo. SMZ yavuna mabilioni kiwanja cha Karume. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Bado nipo na gazeti la Habari Leo, kurasa za nyuma za michezo na burudani. Azam Dodoma Jiji, kazi ipo leo FA, ukurasa wa 23 utapata habari kuu. Msechu awekwa puto tumboni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Waamuzi 20 wang'oka ligi kuu. Utajua akina nani na akina nani. Jipatie nakala yako mapema kwa ajili ya kujua kipi ambacho kimefanya mpaka wang'oke kwenye ligi kuu. Kajura amrisi Babra Simba. Rhino yaionya Yanga. Rhino yaionya Yanga. Habari hii utaipata katika gazeti la Habari Leo michezo.
Nakamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari kubwa inasema mapinduzi ya Dr. Samia, bandari ya Dar es Salaam, tani milioni 10.04 za hudumiwa nusu mwaka. Habari picha inaonyesha pale hizo tani, anasema ni zaidi ya nusu ya lengo waliowekewa kuhudumia tani milioni 19 kwa mwaka katika kipindi cha miezi 6 tu, na viashiria vinaonyesha lengo litavuka na rekodi mpya na shehena ya makusanyo ya fedha itaandikwa. Hii ni baada ya bandari kuvunja rekodi zake yenyewe ya idadi ya meli kwa mwezi Oktoba, Novemba, Disemba za mwaka jana. Mkurugenzi mkuu wa TPA awapongeza watumishi bandari ya Dar es Salaam na kuyaelea maono ya Dr. Samia. Mrisho wa Dapot asisitiza utulivu mmoja, mshikamano na uwajibikaji baina ya watumishi wa bandari kuwa chachu ya mafanikio yao. Mipango kuboresha sehemu ya kusafiri abiria kwenda Zanzibar na miundombinu yake kukamilika. Habari katika ukurasa wa 4. Kurasa za nyuma Jamvi la Habari Sport anasema Kajula CEO mpya Simba, yeye ni mwanachama kindakindaki, ahidi makubwa. Singida Big Stars yaishtukia Yanga na Mungu FC yatoa sare ya 1-1 na Al Hilal. Hiyo ni timu ya Namungo FC jana.
Mchezo wa kirafiki ambao walipimana nguvu.
Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 21. Lakini mshahara wa nyota huyu Simba ni noma.
Ndio.
Habari katika ukurasa wa 21.
Nikihitimisha na kumaliza gazeti la Mwanasports, habari kubwa inasema kwamba Simba yashikilia ubingwa, Yanga ikiteleza tu kwisha habari yao. Sawadogo awasha moto kambini, hatujui moto upi. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanasports ndipo utajua kipi ambacho kinaendelea. Mastaa wavuta bangi kupimwa. Mastaa wanaovuta bangi kupimwa ni akina nani hao? Utajipatia gazeti lako la Mwanasport ili uweze kujua akina nani na akina nani. Ratiba ya FA leo, Azam dhidi ya Dodoma Jiji itachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Green Warriors watashuka dimbani pamoja na Mbuni FC leo saa 10 kamili za jioni. Mbuni FC ni timu ambayo ipo hapa hapa Arusha. Wanatakiwa kupambana na Green Warriors. Bado naendelea na gazeti la Sports Mwanasport. Kajura amrithi Babra, wagombea Simba waonywa.
Hatujui wanaonywa kivipi. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze kupata habari kamili. Nabi Msonda atafunga sana. Atafunga nini? Asema bado kidogo ampa kazi. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Hat-trick 18 msimu 4. Kipa mwenye assist afunguka. Anafunguka nini? Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kipi ambacho kinaendelea. Hadithi tamu ndani, hadithi zipi ambazo unaweza kuzipata ndio kama hivyo. Lakini hapa naona kuna kombe la FA barani Ulaya ni leo saa 5 usiku, ambayo utakuwa Manchester City dhidi ya Arsenal. Vijana wa Arteta pamoja na vijana wa Guardiola watapambana leo saa 5 usiku. Utajua kipi ambacho kitaendelea hiyo saa 5, na kesho nayo ni siku, tutakuletea habari za magazeti nyingine.
Naona Simba wanataka kumwangusha Yanga mwananchi hapo.
Ndio.
Wanasema akiteleza tu kidogo wanashikilia ubingwa wao. Wao unaliongeleaje hili?
Yaani siku zote ni kila kitu huwa kinaenda kwa vitendo. Huenda na wao wamejipanga mkakati wao tofauti.
Unaamini kwamba Simba wanaweza kumwangusha Yanga?
Naweza nikaamini kwa asilimia chache, lakini kwa asilimia mpaka sasa zinazoonyesha kwa pointi ambazo wamezidiwa, ni wamezidiwa kama pointi 6 hivi.
Kwa hiyo kwa michezo mingapi wanaweza kumwangusha?
Yaani wafunge, hata wakifunga yote kama Yanga hajafungwa hawezi.
Lakini kesho kutachezwa mchezo katika mpira nini? Kesho kutakuwa na mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union Jumamosi katika uwanja wa Mkapa. Nahisi Simba akitumia nafasi hiyo vizuri anaweza akamwangusha Yanga. Katika kipindi hichi ulikuwa nami Sara Navarana. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi chako cha Star Times channel namba 317 kama Lumen TV. Lakini katika mitandao ya kijamii YouTube unaweza ukatufuatilia kama Lumen Online TZ, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen TZ. Usiache kufuatilia matangazo haya, lakini unaweza ukaachia komenti pale chini nini unafikiria wewe katika kipindi hichi. Mimi ni Sara Navarana, nilikuwa na Vanliko Kanyamala hapa. Asante na kwaheri.